Faini, wakakubali kuunja mkataba naye, Feisal akaondoka kwa amani, kama Man U walichofanya kwa Ronaldo. Hawajapenda dharau ya Ronaldo. Ronaldo alikuwa anataka dharau kamemo. Of course Yanga leo hii inaonekana kama wanapapara kidogo. Haiwezekani Ally Kamwe aende kwenye vyombo vya habari leo hii. Nihitaji radio.
Wanambembeleza.
Radio ambayo ameenda leo akasema tumetoa barua ya kumrudisha kambini, tuko tayari kumpokea na tuko tayari kuboresha mkataba wake. Je, kuboresha mkataba wake ni kumuongeza hela, si ndo manake? Ehe. Sasa basi ina maana Feisal Yanga hawajaona kama amekosea. Kama hawajaona Feisal yuko chini ya Yanga, yuko juu ya Yanga, umenielewa? Hii mtani anachosema ni uongo. Yanga wangefanya kimkataba, wakafanya kikanuni, wangepitia hizo njia mbili ambazo nimekuelekeza mimi. Basi mimi namalizia hivi, Feisal wamuache na Feisal mwisho wa siku, unaona Msuva amebaki miezi mingapi na Wydad walimlipa, umenielewa, bilioni 1 na nukta ambayo sizisemi, si ndio? Feisal atabaki kama Feisal, Feisal atatoka Yanga. Leo ni mechi ya Simba na Vipers. Nimeongelea Feisal kwa sababu ya mtani. Mimi namalizia hivi, tumeona wana michezo wote, waandishi wameona leo hii Feisal amekuwa mtu mkubwa sana ndani ya Yanga. Namalizia hivyo, wana michezo munisamee sana kusema hivyo kwa sababu leo ni mechi ya Simba na Vipers. Ila nimeongea hivyo kwa sababu ya mtani wangu. Namalizia hivyo, asanteni sana.
Na sisi tunatoboa robo finali.
Leo tunatoboa sisi, tunaingia robo finali, mimi nakwambia.
Tunatoboa finali.
Raja tufanyie kazi kule.
Huyo akazine kazi yake tu.
Mwanangu wa
Raja tufanyie kazi Roya.
Umeona?
Morogoro, unamwona mwanangu wa Morogoro?
Yaani yeye asubiri harusi yake ya kesho atakuja kupigwa ndo alizike. Shughuli ya leo atuachie sisi, tutamkanda mtu atuachie sisi.
Sasa. Sasa.
Huyu ndo mwanangu wa Morogoro, tuko kwenye tawi moja.
Swabwate, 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 harusi si ya kwake.
Zile saba za Man U zinarudi hapa leo.
Hawa ndo wanakuja wanapigwa, kuna harusi sio za kwao, anaita kuna harusi sio za kwao. Huyu anatakiwa akae na harusi yake.
Unaona Yanga kufanya vizuri.
Huyo harusi, ile harusi haimuhusu. Umeona? Harusi yao ni kesho.
Bwana mwandishi, mwandishi msikilize.
Wanatakiwa atulie kwanza, atulie kwanza.
Mwandishi sikiliza, sikiliza mwandishi habari.
Atulie kwanza.
Unajua Simba kimataifa hajaanza leo, sawa? Toka miaka 74, sawa? Sawa. Leo hii hebu jiulize Yanga toka 98, ndio? Ambalo ni umri wa mtu mzima hajatinga makundi 98 pia mpaka leo ni miaka 28.
Kumbusha mbali, umenikumbusha mbali.
Hajatinga hata robo finali. Je, makundi hajaingia. Robo finali. Lakini Simba hebu jiulize, sawa? Tumepiga vilabu vikubwa Afrika, tumempiga Ahly, sawa? Tumempiga Afrika Kaizer Chiefs, tumempiga nani miaka robo finali miaka mitatu mfululizo.
Kana.
Hamna, wewe unaona.
Sawa? Hebu jiulize Yanga, huyu ndio bingwa wa Tanzania. Ambaye yeye ndio bingwa wa Tanzania, tumeshinda kama bingwa Afrika. Lakini leo hii iko wapi?
Na kumalizia mimi niondoke,
Nani?
Hiyo yuko kombe la shirikisho.
ndugu mwandishi. Anachosema huyu. Leo hii hata mimi Simba niwe na kikosi kibovu, mimi nacheza kwa jina na napata matokeo, kwa sababu kuna matokeo hapa nyuma nilipojitengezea mimi.
Tunathibitisha.
Mtu akitoka huko kwao Afrika Kusini, si Morocco, si wapi, anakuja najua ananiheshimu mimi.
Unajua, ngoja.
Mimi nimetengeneza jina, jina langu linaendelea kuperform, ila najua Mo ananiangalia leo hii. Mo anajua leo hii mimi naenda Super Cup UEFA wa Afrika. Umesikia ndugu mwandishi?
Mtani yuko wapi?
Leo hii kuna watu wanaumia kusikia Simba anaenda kushiriki UEFA wa Afrika.
Na wote wamefungwa sababu ya Simba.
Umenielewa? Na kupokea bilioni 5.
Ngoja.
Umenisoma? Sasa basi, sisi hata niwe na kikosi kibovu, yani kibovu, nacheza kwa jina na matokeo napata. Kwa jina ambalo niliotengeneza. Na nakupa miaka mitatu inayofuata, siwezi kudondokea shirikisho tena. Mwaka jana niliumia kwa sababu ili kombe, kuna ndugu braza wetu hapa mwanamichezo alisema ni kombe la luza, ni kombe la watu walioshindwa.
Walioshindwa. Walioshindwa.
Umenielewa?
Ni kweli.
Iliniuma kwa sababu mwaka jana nilishiriki, ila kuchambua nikaona kweli yule braza ni kweli. Simba tulifeli.
Tulishindwa.
Mwaka jana tukafeli. Ndugu wana Simba, munisamee kusema hivyo. Mwaka jana tulishindwa kweli.
Ni kweli tulifeli. Haiwezekani kutoka yule.
Tulishiriki kombe la ruza, kombe ya watu walioshindwa. Tulishindwa kushiriki klabu bingwa, wakatuondosha tukadondokea shirikisho.
Kweli. Na tukaenda robo finali.
Ila mwaka huu tulijipanga. Tulijua tulipokosea, tukajipanga vizuri. Mgunda anachokifanya ulikiona, alipiga nje ndani.
Wakashinda tukino.
Mulete Mgunda, mulete Mgunda, mulete Mgunda. Mgunda mimi namshukuru sana. Mgunda Kisha makundi, na leo hii tunaingia wapi? Robo finali mara ya asante. Mimi nawashukuru sana wanaoshiriki kombe ya watu walioshindwa, nawatakia kila laheri, siwapondi, na kesho nakuja kuwasapoti. Kwa maana hiyo, naomba Yanga wajipange. Ndugu, naomba uniangalie, uniangalie, sina ubaya kwako, sina ubaya kwako. Hata kama una kiu, naomba ndugu mwandishi amwagize mtu akuletee soda.
Unajua huyu kasema
Kama kweli una kiu, naomba akuletee soda, ila sina maana ya kukuumiza, naongea kimpira. Hili ni kombe la luza, wewe unaoshiriki uchukue pointi 6, uchukue pointi 10, ila ujue wewe upo chini ya mimi, ni luza.
Subiri basi, chini kivipi? Wewe ambako ulishaka kwenda, ulishashuka na wewe kwenye shirikisho.
Kwanza Asante. Kwanza nijibu.
Na mimi niko huko, naosha shashuka.
Asante. Subiri, subiri. Mimi nijibu swali moja. Unakubali kwamba hili ni kombe ya watu walioshindwa?
Shirikishi. Lakini ngoja kwanza, ngoja.
Nijibu kwanza.
Na kujibu na ngoja.
Mimi nijibu kwanza.
Shirikishi ni kimataifa au sio kimataifa?
Hii sio kimataifa.
Ili uende shirikisho na uchukue kombe gani?
Ngoja, mnabisha nini basi? Huyu kasema tangu sina ngapi? Ndio nimeingia kwenye makundi. Ngoja basi. Mimi nataka niongee ukweli. Ni kwamba Yanga ya nyuma kidogo, alhamdulillah, Mungu akupenda. Lakini mimi ndo narudia tena.
Ndugu waandishi, mimi naondoka.
Hiki Hiki kikosi cha Yanga nilichokitengeneza, nimekitengeneza kwa baadaye huko.
Ndugu waandishi,
Huyu atatoka analia. Huyu anatoka analia.
Mimi nalia.
Humu ndani utatoka unalia.
Mimi nalia.
Unasuru mechi.
Sasa ili ndugu waandishi mjue kweli sisi Simba tunajiamini.
Anapiga babu,
Nimekwambia mara ya kwanza. Sisi Simba, washabiki wa Simba wote ndio maana umeona hata wamejaa. Kesho utaona watu watajaa. Ngo. Watajaa. Ngo mara ya pili. Watajaa. Ngo mara ya tatu. Yanga kujaza uwanja ni ngumu. Unaona hapa? Subiri uingie ndani uone. Ndugu mwandishi basi. Kwa hii ni saa 10, bado hatujafika saa 12. Sisi Simba tunajua ni nguvu moja. Nguvu moja. Nguvu moja. Nguvu moja. Simba ni nguvu moja. Tunajua sisi Mkapa hatoki mtu. Basi sisi tumekuja kujiamini. Nilienda ugenini, niko serious. Leo hii nachokwambia mimi napata goli 3. Goli 3. Ndugu waandishi, naomba baadaye tutafutane. Mimi siondoke bila kuwaona. Mimi siondoki bila kuwaona ndugu waandishi. Magoli 3 leo hii mimi nafunga Mkapa ili na wenzangu waliobaki hapa nyuma wajue kweli wanajua sehemu machinjioni. Hebu naomba shika. Hebu nenda kachukue soda.
Kanywe soda, kanywe soda.
Kachukue soda.
Una suruhu.
Mimi sitaki bana. Mimi sitaki, kachukue soda.
Unanipa hela?
Mimi sitaki, kachukue soda.
Mtani wake kanywe soda.
Au unanipa hela?
Mimi wewe ni mtani wangu.
Kanywe soda.
Wewe ni mtani wangu.
Asante, Mungu akubariki.
Amina, amina, amina.
Ila sasa sio nakwambia mabaya. Ube wangu naona una suruhu. Nashukuru kwa Mungu, Mungu akubariki.
Amina.
2000 nyingi naenda kula na familia yangu.
Amina, inshallah.
Mama Rabiat, hela inakuja kununua nyama hii.
Amina, inshallah.
Naongeza kidogo. Ni mke wangu Mama Rabiat.
Ndio, kwa umekubali kutoka Simba hela inaenda
Hela imetoka Simba.
Sasa kuongeza nanunua nyama.
Safi kabisa.
Huu ni tunakuja kwenye hoteli la bwana. Tunamalizia. Sasa la mwisho tunafunga. La mwisho nisikilizeni, la mwisho. Kama wewe ni mshabiki wa Simba, unapenda Simba kuliko Mungu wako, utaenda motoni. Na kama ni mshabiki wa Yanga, unapenda Yanga kuliko Mungu, utaenda motoni. Mungu kwanza, Simba baadaye.
Tunamalizia ndugu waandishi, tunajua leo hii ni sikukuu ya Simba, ni siku ya kuja kukamilisha pointi 6. Ni siku ya kukamilisha pointi 6. Na siku ya pointi 9 inafuata Jumanne ijayo. Sawa eh? Kwa hiyo basi haipingwi wala haipungui. Hapa wenyewe wamekuja wanajua kweli hapa kutoka ni ngumu. Umenisoma eh? Kwa hiyo tunamalizia wana Simba walipo, sehemu yote walipo, wajivunie, wajue kwamba leo tunachukua tatu. Magoli ya kwangu ni matatu na tunaweza kaita vile waliwahi kufunga matatu Orlando sio.
Waliwahi kufanyiwa vitu vingi sana. Kumbuka kauli nilisema mwanzo, Simba hata tuwe wabovu, ila kuna miaka 4 ambayo tumetengeneza jina letu. Leo hii tunatembelea hilo jina. Sasa kuna wenzetu wanatembelea nyota yetu na imewashinda, wamedondokea wapi? Shirikisho. Basi kumalizia, sisi Simba leo ni ushindi, hiyo haipingwi. Basi tunamalizia kwamba tunampongeza Mo, ila mimi meseji yangu ya mwisho namuomba Mo aangalie kamati ya usajili. Naongea kama mimi mshabiki wa Simba.